Kwa nini jeshi la Kongo ni dhaifu? Kwa nini? Ni maswali ambayo watu wengi wamekuwa wakijiuliza, nikiwemo na mimi mwenyewe pia nikiwa najiuliza swali la namna hiyo. Kwa nini jeshi la Kongo limekuwa na udhaifu kiasi cha kuweza kuchezewa chezewa na makundi haya ambayo ni makundi ya kigaidi? Na sasa mnajua mgogoro unaoendelea hapo katika taifa hili la Kongo, hususan huku mashariki mwa Kongo, ambapo sasa Goma kule, ambapo tayari mji huu Goma umeshachukuliwa na M23 na sasa hivi wanaenda Kinshasa, wanasema wanaelekea Kinshasa kwenda kuchukua, kwa sababu madai ya M23 ni kuwa serikali hii ya Kongo ni serikali ambayo haijali raia wake. Ndio madai yao, kuwa pia ni serikali yenye rushwa, hakuna maendeleo, hakuna nini, kwa wanasema wanataka kuichukua. Sasa matokeo yake imekuwa ni, lakini jeshi hili la Kongo limekuwa likipambana sana na hawa waasi wa M23 ambao wanasema wanataka waondoke kwa sababu ya madai yaliyoko kuwa hawa sio Wakongomani. Wanasema hawa ni Wanyarwanda. Kwa hiyo ndio maana umeona kumekuwa na tuhuma nyingi za kuilaumu serikali ya Rwanda kuwafadhili M23, madai ambayo serikali ya Rwanda imekuwa ikiyakana kwa muda mrefu na kuyakataa kuwa wao hawahusiki na ufadhili wa M23, na hata viongozi wenyewe wa M23 pia na wao wanakataa kuwa hatufadhiliwi sisi na Rwanda. Kwa swali likawa, kama hawafadhiliwi na Rwanda, wanapata wapi silaha? Wanapata wapi mafunzo? Hilo limebaki kama fumbo. Kwa hiyo okay, iko hivyo. Lakini sitaki sana kwenda huko, niko hapa na angalia, je, ni kwa nini sasa jeshi hili la Kongo linaonekana kama ni jeshi dhaifu? Hasa hasa kisa ni nini? Kwa mfano, nikupe mfano mmoja. Unakumbuka hawa mamluki waliokamatwa, mercenaries hawa kutokea huko Romania, huko nchi za Ulaya, huko ni nchi mojawapo ya Ulaya, bara la Ulaya, Romania, wamekamatwa mamluki kama 280 waliokuwa wanapigana upande wa Kongo, yani wakipigania serikali ya Kongo, wakakamatwa. Na hawa sio tu walikamatwa, walienda kujisalimisha wenyewe UN baada ya kuwa jeshi hili la Kongo yani ni kama lilikimbia, yani kwa taarifa zilivyo ni kama lilikimbia. Okay. Kwanza kuna kitu kimoja, kwa sababu hawa mamluki kutokea huko Romania wanasema mshahara wao ulikuwa ni dola 5,000. Dola 5,000 ndivyo walivyokuwa wanalipwa. Wakati wazawa hawa wanajeshi wa Kongo wanalipwa dola 100. Sasa dola 100 ndugu zangu ni kibongo bongo, ni kama 200,000 na hivi, ambayo haitoshi kwa matumizi hata ya mtu, hata familia ndogo tu bado inakuwa haitoshi kwa the way ambavyo sasa ukiangalia kama Kongo, ukiachana na mataifa mengine kama sisi huku kwetu tuna amani na nini, vitu bei ni ya kawaida, lakini tofauti na kwao unakuta bei iko juu sana kwa sababu ya fujo ambazo ziko pale na vurugu ambazo ziko pale. Kwa hiyo hilo sasa ndilo likachangia sasa hawa wakaona, yani maana unaambiwa hawa M23 waliingia mpaka kwenye hiyo kambi hawa jamaa. Basi hivyo. Hata hii kesi ya Afrika Kusini mnakumbuka hii askari kama 13 wameuawa wa Afrika Kusini, ni waliingia mpaka kwenye kambi ya Afrika Kusini, lakini wanasema aliyetakiwa kupeleka silaha alichelewa kupeleka zile silaha kuwapelekea askari hawa wa Afrika Kusini. Lakini pia vile vile walikuwa na helikopta mbili pale za kijeshi, ila hakuna rubani wa kuzirusha, kwa hiyo ziko tu hapo. Kwa ndio maana wakavamiwa kwenye hii kambi na kuweza kuuawa, jambo ambalo limeleta conflict kati ya South Africa na Rwanda, kwa sababu rais wa Afrika Kusini Ramaphosa ameishutumu Rwanda kuwa ndio inawafadhili M23. Kwa hiyo hilo likawa limekaa namna hiyo. Sasa kuelewa kwa nini jeshi hili la Kongo limekuwa ni dhaifu na mpaka linasumbuliwa na makundi. Ninaongea hivi kwa sababu ya, na nitakuambia kitu kimoja hapa ambacho utakielewa. Kwanza turudi nyuma katika historia. Katika historia ukirudi, jeshi hili la Kongo mwaka 1888 lilianzishwa, lakini lilianzishwa na mkoloni, sio na wazawa. Hiki kipindi ni kipindi ambacho utakumbuka King Leopold wa pili alikuwa yuko pale Kongo, kwa sababu yeye alianza kuanzia mwaka 1883 Baada tu ya Berlin Conference kumalizika, iliyokuwa imeitwa kikao kilichokuwa kimeitishwa kule na Kansela Edward Otto von Bismarck mwaka 1884 mpaka 1885, na wakagawana, na baada ya kugawana Ubelgiji akapewa koloni la Kongo, na King Leopold wa Ubelgiji akaifanya Kongo kuwa kama ni mali yake binafsi. Sasa hapa ndipo jeshi lilipokuja kuanzishwa mwaka 1888. Lakini jeshi hili ukumbuke lilikuwa ni jeshi la mkoloni. Ni jeshi ambalo maafisa wenye vyeo vya juu walikuwa ni wazungu, alafu wazawa walikuwa wana vyeo vya chini. Kwa jeshi hili likaenda hivyo, sasa liko chini ya mkoloni kwa sababu ni jeshi la mkoloni. Na hivyo sasa hawa wazungu au wakoloni walikuwa hawawezi kuwafundisha wazawa mafunzo yanayotakiwa kama wanajeshi. Walikuwa hawawezi, hilo jambo lilikuwa haliwezekani. Ndugu zanguni, mtakumbuka hata hapa juzi, mnakumbuka Ibrahim Traore alikuja akasema kuwa tunaangalia na tunaona the way ambavyo Ufaransa ina watu ambao hawa watu pale, maana alikuwa anaongelea pale Burkina Faso. Alisema ina watu ambao wanajeshi ambao wanafundishwa na instructors kutokea huko nje, mfano Ufaransa, wakija hapa wana instruct, lakini ni kupiga tu paredi. Lakini sasa vita vinapotokea ndipo unapokuja kugundua tofauti kati ya paredi na vita, vita viweje. Alafu akasema hawa hawa ambao wako humu ndani ndio ambao wanakuwa wa kwanza kuwa inform watu kule. Kwa hiyo hilo likawa liko hivyo. Sasa baada ya hili jeshi la mkoloni kuanzishwa, ukumbuke hata walikuwa wanawapa outdated weapons, yani silaha zilizopitwa na wakati ambazo hawawezi wakapambana. Ndicho kilichokuwa kinatokea pia hata hapa Burkina Faso, kwa sababu naamini Mfaransa yuko pale na Mfaransa huyu ana wapa silaha, maana wao kumbuke hili ni koloni la Ufaransa, hii Burkina Faso pamoja na mataifa mengine ya West Africa. Sasa wakawa wanawaambia au wanawapa silaha ambazo Mfaransa anazitaka na anasema hii silaha ndizo mtakazozitumia. Lakini Ibrahim Traore anasema ukiangalia hawa maadui au hawa magaidi unakuja kugundua wana silaha kubwa kuliko sisi tulizo nazo. Kwa hiyo ilikuwa inatubidi wakati mwingine tuende mataifa ya jirani kwenda kuwazima silaha, tupambane na magaidi, alafu tuzioshe tuwarudishie. Lakini baada ya kuvunja uhusiano wa kidiplomasia na Ufaransa, ndio wakawa wako huru kwanza kununua silaha maeneo mengine kama Urusi, kama China, kama Uturuki, kama Iran na uko Korea Kaskazini. Wakawa wako huru sasa. Ndio maana unaona Ibrahim Traore amepambana kweli kweli na magaidi. Sasa ndicho kilichokuwa kinafanyika kwenye taifa hili la Kongo. Sasa Kongo tunakumbuka mwaka wa 1960 wakawa Kongo wamepata uhuru, na baada ya kupata ule uhuru kuna afisa mmoja wa Ubelgiji alisikika akisema kuwa hata kama mmepata uhuru lakini hakuna chochote kitakachobadilika, kwa maana kuwa mambo yataendelea kuwa vile vile. Ndipo hapa sasa waziri wa kwanza wa Kongo Patrice Emery Lumumba aliyeuawa, ambapo tunasema ni mzimu wa Lumumba ndio unaowatesa Wakongomani mpaka leo, kwa sababu aliuawa vibaya mno. Alafu pia aliyehusika kumkamata Lumumba na kumpeleka kwa Kanali Josefu Desire Mobutu, ambaye baadaye alikuja kubadilisha jina akajiita Mobutu Sese Seko Kuku Ngbendu wa Zabanga, aliyehusika kumkamata ni baba yake na huyu Felix Tshisekedi, kwa sababu kipindi hicho ndivyo mambo yalivyokuwa. Sasa huyu Patrice Lumumba alichokifanya, aliamua kwanza, aliondoa wale maafisa 1000 kutokea Ubelgiji akawarudisha kwao, na pia vile vyeo sasa ambavyo ni vyeo vya juu akawapa wazawa ili waweze sasa kupambana na mambo yao. Mwisho wa siku mnakumbuka, naye Lumumba akawa amepinduliwa. Baada ya kupinduliwa, maana yeye alikuwa ni waziri mkuu, alikuwepo rais, lakini rais yule alikuwa kibaraka wa Ufaransa. Yeye akapinduliwa, na baada ya kupinduliwa miaka 1965 akaja akaingia Mobutu Sese Seko Kuku Ngbendu wa Zabanga. Baada ya kuingia Mobutu Sese Seko, yeye kwenye uongozi wake ndio kukawa mambo ni vurugu vurugu. Matokeo yake akaacha wanajeshi, hasa wale wa vyeo vya juu, maafisa wa ngazi za juu, wakaanza kuwa ni wafanya biashara, na wao maafisa wakaanza kuwa matajiri. Yaani yeye alikuwa hana shida, maadamu tu wewe unatii, unamtii yeye, alikuwa hana shida. Wakati mwingine aliwahi kuwaambia wanajeshi au askari wake kuwa unanilalamikia mshahara wakati bunduki unayo. Yaani alichokuwa Anawaambia kuwa kama unaweza ukaenda popote kupora, unaweza ukapora. Ndilo hili likajikuta sasa askari wengi wakati huo wakaanza kuwa ni waporaji, na askari wengi wakawa wanajikusanyia mali. Maana ndugu zangu, nafikiri mnajua kinachoendelea pale Kongo. Ndio maana mimi nakuambia, nakupa kwa nini sasa hili jeshi ni dhaifu, kwa sababu lazima tuanzie kwenye background kule nyuma, kwenye historia. Historia iko namna gani? Okay, Mobutu akaenda mpaka mwaka 1900 nadhani na 94 kama sio 96, ambapo sasa alikuja akaingia Laurent Desire Kabila, umeona, ambaye alikuja aliingia. Na yeye baada ya kuingia pale, ukumbuke waliomsaidia ni kikosi cha Wanyarwanda, ndicho kilichomsaidia kumuondoa Mobutu Sese Seko. Na baadaye yeye huyu mzee Kabila akasema ninadhani hapana, hao wanaweza wakaja wakanipindua. Akaanzisha kampeni ya kuwa hivi vikosi viondoke ndani ya Kongo virudi Rwanda. Nafikiri ndio matokeo yake tukaja kusikia mzee Kabila ameweza kuuawa. Kwa hiyo bado ikaendelea. Haya, ikatoka hapo ikaja kuwa mwanae akiwa na miaka 29 tu, ilikuwa 2001 ile. Alikuja mtoto wake miaka 29 huyu Joseph Kabila na akaingia, lakini yeye wanasema aliamua kufanya amani na M23 kwa kuwalipa dola milioni 1 kila mwezi. Matokeo yake yakawa ni hayo, manake bado jeshi hili la Kongo likawa linaendelea kuwa dhaifu pia vile vile. Okay, na yeye ametoka ndo ameingia huyu Tshisekedi, matokeo yake sasa ndio haya. Kwa hiyo mkiona hii kuwa kwa nini jeshi la Kongo linakuwa kama ni dhaifu hivi, ujue ni historia kutokea nyuma, maana hawajaliruhusu hili jeshi, hawajairuhusu hii nchi kuwa huru kabisa. Tunaowaongelea sio watu wengine, ila ni mabeberu, kwa sababu wanachota mali, wanachota kila kitu pale. Ndio maana unaona kuna makundi hapo yanayosumbua. Ndugu zanguni, hapa sio kundi tu la M23 ambalo linachukuliwa kama, maana wao M23 wanajichukulia kama wao ni wakombozi, wanataka kuikomboa hii Kongo kutoka mikononi mwa Felix Tshisekedi ambaye ameshindwa kufanya maendeleo kwenye taifa hili la Kongo na kusababisha mauaji na kusababisha taharuki inayoendelea Kongo. Lakini wakongomani wenyewe wanahesabu hili kundi ni kundi la kigaidi ambalo wamekuwa wakilihusisha moja kwa moja na ufadhili kutokea katika serikali ya Rwanda. Kwa hiyo iko hivyo. Sasa ukumbuke sasa, ndo maana nasema hili kundi sio lenyewe tu pale. Pale kuna makundi zaidi ya 100, yako kama 120 makundi ya kigaidi yanayoisumbua Kongo. Sasa tunajiuliza kama Ibrahim Traore kule Burkina Faso aliweza? Ni aliweza kwa sababu Ibrahim Traore alianza kwanza kuwalipa vizuri hawa askari wake, na hawa askari wakaanza sasa kuingia front kwenda kupambana. Msitegemee ndugu zetu wa Kongomani kuwa watu wengine ndio watakuja kuwasaidia, msipojisaidia wenyewe. Lakini je, tunawatiaje hamasa hawa askari wa Kikongomani? Maana inafika mahali Wakongomani wenyewe askari wa Kikongo ndio wanahusika tena kwanza kupora vitu vya watu. Mlisikia juzi juzi hapa kulikuwa na habari ya askari fulani ambao walikuwa wamekamatwa, maana wao walienda kwenda kupora vitu na mpaka wake zao, askari kama wanne au wanne watatu, askari wake zao wakakutikana na vitu ambavyo waume zao wameenda wamepora mahali. Kumbuka huyu ni askari huyu, ambapo juzi juzi hapa sasa ndo wakasomewa mashtaka. Kwa matokeo yake ndio hayo. Lakini pia hiki naomba unielewe, kwa sababu kuna rafiki yangu mmoja yuko kule kwenye yale maeneo ambayo M23 wanatawala. Yeye anachokiongea anasema kwenye haya maeneo ambayo M23 wanatawala kodi ni hii moja, ukishalipa hiyo basi umemaliza. Lakini upande ambao kuna hawa askari wa Kongo ni upande ambao yani wakuta wao kwanza ndo wanahusika kuchukua rushwa, wao kwanza ndo wanahusika kupora watu. Hawa askari wameachaje kazi yao wameingia? Ni kwa sababu ya misingi huko nyuma, kama kipindi hiki cha Mobutu, kipindi ambacho wao askari wakaacha kuwa disciplined, akawaruhusu waanze kufanya biashara na mambo kadha wa kadha ambayo ndio yamefika hapa. Ndio maana unaona sasa serikali ya Kongo imebidi iwape silaha vijana wazalendo ambao sio askari, Vijana wazalendo wapambanie taifa lao, na hawa vijana wameingia na kweli wamefanya mambo makubwa. Kwa hiyo ndivyo mambo yanavyoenda hivyo, ndugu zanguni. Ninawashukuru sana, asanteni kuendelea kutusapoti kwa kusubscribe, kulike, kushare, kucomment, lakini zaidi sana pale unapoona tangazo linapita basi liache kama nusu saa. Kwa namna hiyo utakuwa sio nusu saa, I mean nusu dakika, sekunde 30. Kwa namna hiyo nao utakuwa umetusapoti. Mwenyezi Mungu awabariki sana.